Paulo alisema, angalieni msimalizane, msiumane na kumalizana ninyi wenyewe. Maana ulimwengu unawatazama kwamba hawa ndio walioitwa Kristo, hawa ndio wanaomjua Yesu. Mbona wenyewe wanamalizana kwa kumalizana kwa tabia zao, wanamalizana kwa maneno makali, wanamalizana kwa hasira, kwa chuki na uadui. Baba, wawe na umoja, maana umoja Bwana ameahidi baraka, naam uzima wa milele. Sikilizeni, ukiona kanisa lolote halina umoja, hiyo ni klabu ya mpira, ni klabu ya pombe. Ukiona familia haina umoja, hapo ni wasanii wanaishi pamoja. Ukiona katika familia yako, ukoo wako hamna umoja, hapo ni wachawi wana vikao vyao. Ukiona jamii mnaoishi hamsalimiani, hamgongeani milango, huyu amelazwa, hakuna anayejua, amefiwa, yuko peke yake anaomboleza, hapo hakuna faida ya kuishi katika huu mtaa. Hama upesi. Kama umejenga, kodisha nyumba uondoke, maana hakuna faida yoyote. Sisi kama binadamu wenye utashi tunaishi pamoja, alafu eti hakuna kusalimiana, tunaishi kana kwamba ni hata wachawi wana vikao vyao nyakati za usiku. Kama umande wa Hermoni, umande unaochipuza mazao hata kama mvua isiponyesha, alimradi umande upo, ni mbaraka tayari.